Hapa ni mahali pazuri pa mazungumzo.
Okay, Paul, you've seen a skeleton. Where? In a? Oh, in a lab. Okay, a real one or a ama yenye imetengenezwa?
Kwenye mahabara
Both. Nani mwingine? Sami aliona. Wewe uliona wapi, Sami?
Niliona kwingi sana.
Okay, tupe moja juu ya muda.
Kwanza kwa lab, ingine nikaona karibu na penye ilikuwa imezikwa, nikaona skeleton.
Aha. Kama iko kwa hewa tu juu.
Walikuwa wanachimba, then skeleton ikaonekana.
Amen. So yes. Kwa huko Turkana ulikuwa umeenda kutembea kwa mlima ukaona skeleton, ama ulikuwa na date kwa mlima? Juu tu ya mlima, salvo tu juu ya mlima. Aya, thank you. Amen. Apostle, ulisema uliona wapi?
Rwanda na Burundi.
Burundi na Rwanda, yes. So I thank God because some of us, personally, I don't know if I've seen a skeleton. I don't think so.
Yeye binafsi hajui kama amewahi ona fuvu.
I've seen dead bodies. I've worked in hospitals.
Ameona miili, amefanya kazi kwenye mahospitali, watu wamefariki akiwa anawauguza,
People have died under my care. But I see them when they're still fresh, yeah?
lakini yeye huwaona bado wakiwa na nyama zao za mwili.
So apart from the ones that have seen a skeleton,
Kando na wale ambao wameona fuvu,
the rest of us, let us remain to our imagination, right?
wengine wetu sisi tuweke tu kwenye tafakari zetu.
And I believe that everybody knows how a skeleton looks like.
Naamini sote tunajua jinsi inafanana, sivyo?
So where we've just read in the book of Ezekiel 37,
Mahali tumesoma Ezekia 37.
the Bible says that the Spirit of the Lord carried the prophet of God
Maandiko yanasema Roho wa Bwana akambeba mtumishi wa Mungu na kumpeleka kwenye konde lililojaa mifupa mikavu.
and took him to a valley of dry bones. And by the time a body gets to the state of being dry bones,
Ikifika kiwango ambacho mwili umekauka ukawa mfupa mkavu, huo mwili umekuwa mfu kwa muda mrefu.
that body has been dead for a while, right? Because I believe the composition of a body is a process, right?
Maana naaminia ni msururu wa mipango, ni muda mrefu na gharimu mwili kuisha nyama ya mwili.
Yeah, there is a process that entails a body to get to the state of a skeleton.
Ndiposa mwili ufikie sehemu kuwa fuvu, kuna mengi yameyatendeka pale.
When somebody dies, there are some processes in the body that take place.
Mtu anapokufa kuna vitu vingi vinahusika katika mwili wa mwanadamu.
And the scientists, I don't know how they knew, but now because they are scientists,
Maana wanasayansi sijui walijua namna gani, lakini hao ndio wanasayansi
they say that the last thing to die in our bodies
huwa wanasema kitu cha mwisho kufa katika mwili yetu ni akili.
is our brain. So somebody may be dead, but they can hear voices.
Mtu anaweza kuwa amefariki
I don't know how they knew that anyway.
lakini wanasikia sauti, lakini hatujui walidadisi namna gani.
And then when we continue, when somebody dies, there is a possibility that the nails will continue to grow.
Tunapozidi, mtu anapokufa kuna uwezekano makucha yanazidi kukua.
Mnashindwa, hii ni class ya anatomy ama hii ni mahubiri? Amen.
Nashangaa,
There is a possibility that the beard, if it's a man, they shall continue to grow.
kuna uwezekano kama na mwanamume ndevu zinazidi kumea.
So there are some things that continue happening. There are cells that die slowly.
Kuna zile cells ambazo zinazidi kukua na kukufa polepole.
There are some functions that even happen even after somebody dies.
Hata baada ya mtu kufa kuna mambo bado yanazidi kutendeka katika mwili.
Air can be passed from the body
Hewa inaweza ingia ndani ya mwili na itoke.
na itoke. Si mnajua vile hewa hutoka, sitaki kusema.
So you know the process.
Si mnajua vile mtu hutoa hewa? Hamjui, sitasema. So utaenda kuuliza jirani jioni.
You go and ask your neighbors in the evening.
Ati tuliambiwa wako mtu hutoa hewa atakusaidia.
Ambia people,
Amen. So the process of removing air at times happens to dead bodies.
mara nyingine pia hutendeka katika mwili ambao umefariki.
And it is because the cells do not all die at the same time.
Ni kwa sababu seli za mwili hazikufi zote kwa muda mmoja.
And after a body is out of the state of being preserved,
Na baada ya mwili kutoka sasa na kiwango cha kuhifadhiwa,
there is a process of decomposition that takes place.
kuna sasa ile hali ya mwili kuanza kuoza.
And then now the skeleton remains.
Sasa mwili ukishamalizika kuoza, fuvu linabakia.
And the skeleton is the last state of a body of a human being.
Na fuvu ndiyo sehemu ya mwisho ya hali ya mwanadamu.
So in the state, even if you are to pray for a resurrection,
Hata kama ungekuwa unaombea mtu afufuke,
I don't think somebody can dare pray for a skeleton too.
sidhani kama mtu anaweza enda aanze kutafuta sasa fuvu za wanadamu aombee.
Because at that particular point, everything has ceased, like there's nothing new.
Maana wakati ule hakuna kitu ambacho kinaonesha tumaini lolote.
And so the Lord himself commanded the servant of God, the prophet, to go. And he was taken by the Spirit.
Na sasa Mungu akamchukua nabii wake Hezekia na roho wake akamchukua.
He was taken by the Spirit to a valley.
Akapelekwa kwenye bonde.
The Bible says that the valley was full of dead bones.
Maandiko yanasema bonde lilijawa mifupa mikavu mingi.
It was not that one skeleton that Salvo came across in Turkana, or that one that you saw in the lab,
Sio fuvu moja ambao ndugu Salvo alipata kule maeneo ya Turkana, ama ile uliona kwenye mahabara
or that skeleton that Sami saw. Asijui Sami aliona yake wapi, nimesahau. Watu walikuwa wanachimbua kaburi.
ile yake watu walikuwa wanachimbua.
Sio hiyo it was not that one lone skeleton.
Sio hiyo fuvu moja.
I could maybe liken it to the skeletons that Apostle saw when he was in Rwanda.
Angefananisha pengine na zile ambazo askofu aliona akiwa kule maeneo ya Rwanda.
Because we know what happened in Rwanda.
Maana tunajua kilichotokea kule.
There was a genocide and millions of people died.
Kulikuwa na maafa ya watu mamilioni,
And their skeletons are preserved up to now.
na fuvu zao zilihifadhiwa mpaka wa leo.
So let us imagine the situation in Rwanda.
Tuangazie ile hali ya kule Rwanda.
And then the Lord appoints a prophet to go there by the Spirit.
Sasa Mungu amtume nabii wake aende pale kwa roho wake.
And so the Lord asked Ezekiel, can these bones live?
Na Mungu akamuuliza Hezekia, je, mifupa hii yaweza ishi?
And he said, only you, sovereign Lord, knows.
Akamwambia, Mungu mkubwa, wewe wajua.
Today, our apostle talked about the power of speech.
Na leo mtumishi amezungumzia nguvu za matamshi,
The power of speaking.
nguvu za kutamka maneno.
Today, I want us, in conjunction or in relation to this particular story,
Tukihusisha hadithi hii, nataka leo
let us refocus our vision. That is what I want us to do.
tuangazie tena mtazamo wetu.
Refocus your vision.
Angazia tena mtazamo wako.
Look beyond the natural and the reasonable.
Tazamia zaidi ya hali halisi na hali ya kudhania.
Because in the natural, a skeleton can never rise, right?
Maana hali halisi, fuvu haliwezi fufuka.
A skeleton cannot be reconstructed, right?
Fuvu haliwezi shikamana tena.
Breath cannot go back to a skeleton.
Pumzi haiwezi ingia kwenye mfupa.
That one now is the natural and reasonable, right?
Hiyo ni halisi na kitu ambacho ni cha wazi.
Because it is very reasonable to say and to debate
Maana ni wazi na unaweza jadilia ya kuwa fuvu haliwezi fufuka tena.
that a skeleton cannot come to life. So I want us to move from the natural,
Nataka tutoke kwa mtazamo wa mambo halisi, toka kwa mambo ambayo yako wazi, tuingie katika hali ya kiroho.
move from the reasonable, and then move to the spiritual. And then also, I want us to translate these skeletons.
Na vile vile tuiangazie fuvu hii
Let them now be a situation that is dead.
sasa iwe ni hali ambayo imekufa.
A situation that for every natural reason,
Hali ambayo kwa mtazamo wa uwazi wowote duniani, kwa kutumia vyanzo vyote, hii hali umeidadisi, umejua hii haiwezi badilika.
every reasonable reason, this situation cannot change. You have been struggling for far too long
Umeng'ang'ana kwa muda mrefu
that I don't think it is reasonable enough
na unadhania hii haina uwezekano wowote
for you to be blessed by the Lord.
ya wewe kubarikiwa na Mungu.
Your family has a history
Familia yenu ina historia,
of misfortunes,
historia ya bahati mbaya,
a history of sickness, a history of not moving to the next level.
historia ya magonjwa, historia ya watu hawasongi
So for every natural
kutokana na uhalisi wote
and reasonable reasons,
na sababu wazi,
your situation cannot be changed.
hali yako haiwezi badilika.
That is now the natural.
Hiyo ni halisia.
Hallelujah.
Haleluya.
You have been single for too long.
Umekuwa mtu mpweke yako kwa muda mrefu.
Oh my goodness, man, you've been single for too long.
Wewe umekaa peke yako kwa muda mrefu.
And when we look at the natural and we go to the statistics,
Tukiangazia katika halisi na tuangazia katika hesabu zetu,
we realize that men are less than women.
tukiangalia vizuri hesabu inasema wanaume ni wachache zaidi ya wanawake.
So for every natural reason and for every reasonable debate, your situation cannot be salvaged.
Kutokana na halisi zozote na sababu zote dhahiri zikijadilika, hali yako haiwezi saidika.
But today, we are not looking at the natural.
Lakini leo hatuangalii hali halisi, tunatoa mtazamo wetu pale, tunaangazia macho yetu kwa mambo ya kiroho, tunaangazia unabii.
We are refocusing our eyes. We are refocusing to the spiritual. We are refocusing to the prophetic. Prophetic eyes do not look like physical eyes.
Macho ya kinabii hayafananishi na macho ya halisia.
Physical eyes will reason that you're too old.
Macho ya halisi yanasababisha, yanakuwa na sababu wewe mzee zaidi, wewe miaka yamesonga, huwezi pata Urejesho.
You're too old for that transformation. You are too old for that blessing.
Wewe umezeeka, hauwezi barikiwa vile.
When I look at where you come from, when I look at your educational level, when I look at your intellect,
Nikiangalia ulikotoka, nikiangalia kisomo chako, nikiangalia maarifa yako, wewe hauwezi.
it's a bit too late for you. But that is not where we are today.
Lakini hatuko hapo leo.
Today we are refocusing.
Leo tunatoa mtazamo pale.
And as we refocus our eyes, we also adjust our hearing
Tunapogeuza macho yetu, vile vile tunageuza masikio yetu na kugeuza matamshi yetu.
and adjust our speech. And that is where today when I began, I said, hallelujah, it doesn't matter what the economy says.
Na ndiposa leo alipoanza alisema haleluya, haijalishi uchumi unasema nini, haijalishi tuenda Singapore ama hatuelekei kule.
It doesn't matter if we are going to Singapore or we are not going to Singapore, right? Tunaelewana?
Are we together?
It doesn't matter whether next year we shall be one term, two term,
Haijalishi mwaka ujao utakuwa ni watu wa one term ama watu ya two term au nusu term au popote pale.
half term, mid term. What matters is that God loves us as individuals.
Kinachojalisha ya kuwa Mungu anatupenda kila mtu binafsi.
What matters is that God is not looking at the economy, but God is looking at his people.
Kinachojalisha, Mungu hatazami uchumi. Mungu anaangalia watu wake, na sisi ndio watu wake.
And we are his people. If you are his people, say amen.
Kama sisi ni watu wake, semeni amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Today we are releasing a prophetic eye.
Leo tunaachilia macho ya kinabii, taswira.
A vision. Listen to me very careful.
Mumusikilize kwa makini.
Tell your neighbor, this is about to change your life.
Mwambie hii itabadilisha maisha yako.
Say it by faith.
Sema kwa imani.
Today we are releasing from this altar, for those who believe, of course, a vision
Leo kutoka kwa haya madhabahu tunaachilia kwa wale ambao wanaamini taswira, maono
that speaks what heaven speaks.
yanayozungumza yale mbingu inazungumza.
I want you to align your vision,
Nataka uweke maono yako, uweke matamshi yako yafananishwe na ya mbinguni.
align your language with the language of heaven. Do not speak the language of Kwa Njenga.
Usizungumze matamshi ya Kwa Njenga.
Do not speak the language of Kware.
Usizungumze lugha ya Kware.
Do not speak the language of hata hiyo Nyayo.
Usizungumze matamshi hata ya kule Nyayo.
Because those things are nothing before God.
Maana hayo yote ni bure mbele ya Mungu.
Do not speak the vision of Bamba 70.
Usizungumze maono ya Bamba 70.
Amen.
Amen.
Speak the language of heaven.
Zungumza lugha ya mbinguni.
Tunaelewana?
Are we together?
I hope so. Amen.
Natumaini ya hivyo.
In that business of yours, do speak the language of the law of environment.
Katika hiyo biashara yako usiseme tu mambo kuhusisha na sheria ya kawaida ya mazingira.
Ati unajua hapa biashara ikwangi mzuri.
You know, in this area we don't do well in business.
Hata nikienda na 200 nitashukuru tu. No, speak the language of heaven.
Even if I get 200. Zungumza lugha ya mbinguni.
Tell God that you're bringing me the right clients.
Ambia Bwana unaniletea wateja wazuri.
When you wake up in the morning, and just as Apostle has preached, everybody wakes up with their tongue, right?
Unapoamka asubuhi, jinsi mtumishi amezungumza, kila mtu anaamka asubuhi na ulimi wake.
Si kila mtu amka na ulimi yake.
But everybody wakes with their tongues.
Ama kuna mtu anamkanga alafu ndio baadaye anasema, "Gai, kwani niliweka ulimi wapi?" Si unaweza sahau kule uliweka simu, kule uliweka, but you cannot wake up and say, "Oh my goodness, where's my tongue?"
You might forget where you have put your phone. Huwezi amka umesahau ulimi uliweka wapi.
Si ni kweli?
Right?
Ama useme, kuna mtu ameona ulimi yangu kwa hii nyumba. Amen.
You will never ask for somebody to help you find your tongue.
Because every day we wake up with a very powerful tool.
Kila siku tunaamka na chombo chenye nguvu zaidi, ndimi zetu.
Our tongues. Tell your neighbor, I wake up with a very powerful tool.
Ambia jirani, mimi naamka na chombo chenye nguvu zaidi.
It doesn't matter how I wake up.
Haijalishi nitaamka na namna gani.
It doesn't matter if I wake up without a hope of breakfast.
Haijalishi nitaamka bila tumaini ya kupata chamsha kinywa.
It doesn't matter if I wake up when my pockets are empty.
Haijalishi kama nitaamka kama mfuko zangu ziko tupu.
It doesn't matter if I wake up when I am discouraged.
Haijalishi kama nitaamka kama nimeshushika.
It doesn't matter if I wake up when I'm anxious.
Haijalishi kama nitaamka na wasiwasi.
If I wake up when I'm tired, that is not a factor.
Nikiamka kama nimechoka, hiyo haijalishi.
What matters, irrespective of how I wake up,
Kinachojalishi licha ya jinsi nilivyoamka,
I wake up with a very powerful tool in my possession.
naamka nikiwa na chombo cha umuhimu zaidi,
And I am able to use that tool.
na na uwezo wa kutumia chombo hiki.
And every morning when I wake up,
Na kila asubuhi ninapoamka
I have the ability and the capability
nina uwezo na nguvu wa kuzungumzia siku yangu na hatima.
of speaking to my destiny. Si ni kweli?
Is it true?
Usiamuke na my complaints.
Not wake up murmuring everywhere.
Wake up with your tongue and use it
Amka na ulimi wako na utumie kutengeza siku yako.
to align your day. Say that today I am,
Sema leo nimebarikiwa.
oh, today I am, opportunities are waiting.
Leo vyanzo vinafunguka tu mbele yangu.
I can't help walk into the opportunities that are waiting for me.
Siwezi ngojea nifikie zile chanzo ambacho kimewekwa wazi kwa ajili yangu.
Oh, Father, I can't wait to wake up and experience your goodness for today.
Natumainia kuwa natangazia kuamka kuhisi uzuri wako leo.
I can't even wait, Father, to wake up despite the fact that maybe so many challenges might be surrounding me.
Naangazia hata licha ya changamoto nyingi ambazo zimenizunguka,
But I look forward to waking up.
lakini naangazia kuamka
The fact that I am alive, that alone gives me hope that, Father, you are not done with me.
kwa sababu niko hai. Hiyo inanipatia tumaini kwa Baba haujakamilika na mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And if you are married like me, you say, God, thank you for I wake up with this, my husband today.
Na kama uko kwenye ndoa kama mimi, unasema Mungu ni asante nimeamka na huyu mke wangu leo.
Thank you, Father, because you're filling his pockets.
Maana kwa sababu leo unamjazia mifuko yake.
Thank you, Father, because you're changing his mind.
Maana unabadilisha mawazo yake.
Thank you, Father, whatever has been happening in his life, you are transforming in the name of Jesus.
Asante maana ambacho chochote kimefanyika kwa maisha yake unabadilisha kwa jina la Yesu.
Why do I say that?
Mbona niseme hivi?
When the Lord took Ezekiel to that valley,
Wakati Mungu alimchukua Hezekia kwa ile bonde,
he gave him a very specific instruction.
alimpatia maelezo yaliyo wazi.
Son of man, prophesy to these bones.
Mwanadamu, tabiria hii mifupa.
Mbona Mungu hakumwambia
Why didn't God tell him?
analyze these bones?
Fanya madadisi ya mifupa hii.
Si ndio kuna possibility?
So that's where the possibilities are.
When you wake up in the morning, God is telling you to prophesy to that situation.
Unapoamka asubuhi, Mungu anakuambia tabiria hiyo hali.
God is not telling you to wake up and analyze your situation.
Mungu hakuambii sasa wewe anza kufanya uchambuzi wa hali.
Because when you wake up to analysis, you can only analyze the negative.
Maana unapoamkia machambuzi utachambua uone tu mambo mabaya mabaya mabaya.
Why didn't God tell Ezekiel, Son of man, complain to these bones, discuss these bones,
Mbona Mungu hakumueleza Hezekia, mwanadamu, anza kulalamikia mifupa hii. Hebu mjadiliane kuhusu mifupa hii.
spread fear about these bones.
Weka wasiwasi mwingi kuhusisha mifupa.
Son of man, criticize these bones.
Mwanadamu, wewe anza kukejeli hii mifupa.
God gave him specific instructions
Mungu alimpatia maelezo yaliyo wazi
in a situation that was humanly impossible.
katika hali ambayo haikuwezekana kwa mwanadamu.
Son of man, prophesy.
Mwanadamu, tabiria.
Because anytime you wake up analyzing situations
Maana siku zote unapoamka unaanza kuyachambua hali.
and discussing situations, discussing your options, thank
Unapoanza kujadilia hiyo hali, unaanza kusema na chaguzi yangu moja ni hii, nitachagua hivi hivi.
you. Amen. Because it was possible to analyze them, right?
Maana kuna uwezekano wa kuanza kudadisi sasa.
Si ungedadisi, angedadisi hiyo mifupa.
You could have starting analyzing here and there.
Ati okay, huyu sasa alikufa na anaweza kuwa alikufa lini?
Now, huyu alikufa akikimbia huyu, hii haiwezi.
Na huyu alikufa kama amepanua mdomo.
Hii kufunga hii jua itakuwa ngumu.
Hata imeshaharibika. Amen.
Amen.
Huyu naye ni kama alikuwa amefungua macho. Hizi sockets ni kubwa.
Hizi sockets zimepana. Huyu alikuwa anaangalia angalia sana.
Na huyu kwani masikio zake ziliisha. Okay. Na hii pelvic ni ya mwanaume ama huyu alikuwa mwanaume ama mwanamke? You know, analyze, right?
Wewe unadadisi.
Analyze and discuss.
Unaanza kujadili.
God has not told you to analyze your situation.
Mungu hajakwambia ujadiliane na hali zako.
He has not told you to discuss your predicament.
Hajakwambia uanze kujadili shida zako.
He has told you to prophesy.
Amekwambia tabiria. You've given a secret.
And the minute you prophesy
Ule wakati utatabiria
and align yourself to the heavenly airwaves,
na ujiambatanishe na mbingu.
there is a special grace.
Kuna neema tu ya kipekee.
Unajua kuna special grace that God accords his people.
Kuna neema ya kipekee ambayo Mungu hupea watu wake.
Why do I say that?
Mbona niseme hivyo?
The Bible says, eye has not seen, nor ear heard, nor has it entered the hearts of men.
Maandiko yanasema jicho halijaona wala sikio kusikia wala kuingia kwenye fahamu za mioyo ya wanadamu.
Unanisikia?
Are you getting this?
Even in the, hata karibu niseme Kijaluo, even in the generation of your generation,
Hata katika vizazi vyote, hata yule mkuu babu wako
even your great-great-grandfather who died in the first generation,
alikufa kizazi chenu cha kwanza.
this Bible says,
Biblia hii inasema
in your clan yenu inaitwaje? Mimi sijui yetu.
sisi ni babuka.
Angono.
Babuka.
Wabuka. Amen.
Yes.
Mimi haki sijui yetu. Nitauliza mama yangu jioni. Yenu ni gani, Apostle? Mko kwa clan gani? Angono. Wa? Wa?
Wakuruge.
Wabuge.
Sasa ni wakurugenzi tupu. Uko kwa clan gani, Deacon? Eh? Eshibe. Uko kwa clan gani? Ombori. Watu on Sunday nitawaambia. Okay, uko kwa Bakiso. Aha. Bakizungu. Lakini nywele ni ngumu. Aya, uko kwa clan. Yeah? Makereman.
Bakirima.
Makirima. Uko gani? Sogom, uko gani? Ulize mama yako jioni, hata mimi nitauliza wangu. Uko gani? Aba? Ndio hiyo. Na wewe? Aba, hey, mwana. John, nani? Rebecca, sisi ndio ile kirende tutauliza jioni. Faith, uko kwa clan gani? Faith. Clan yenu inaitwa aje? Ndio hiyo, naombe. Na wewe Rita? Utauliza mwenye unaweza uliza. Wa mwisho, Joynes, mko clan gani? Mashiholo. Amen.
Omushikulu.
So as we have seen, right?
Jinsi tumeona,
Except those that will ask like me, huh?
kando na wale ambao watauliza kama mchungaji, hakuna jicho limeona.
No eye has seen. In the clan of, ebu ita hiyo clan yenu juu sasa ni Bakuka, Babuka.
Babuka. Babuka.
No eye has seen. Wacha nitumie akina Amua.
Hakuna jicho limeona katika kleni ya Babuka kile Mungu amepanga kwa wale wanaompenda.
In the clan of Babuka, what God has planned for those who love him. It says, no eye has seen.
Maandiko yanasema hakuna jicho limeona.
Even the oldest man in the Babuka clan,
Hata yule mzee katika klani ya Babuka hajaona.
no, they have not seen. Even the oldest shosho and the oldest auntie, Senje, they have not seen.
Hata yule nyanya mzee na yule shangazi mzee hawajaona Babuka.
In the Babuka clan, what God has planned for those who love him.
Katika klani ya Babuka kile Mungu amepanga kwa wale wanaompenda.
And that is a special grace.
Na hiyo ni neema ya kipekee.
There is the grace of God that has been accorded to all of us.
Kuna neema ya Mungu ambayo imetupeanwa kwa kila mtu.
But now there is a special group of people
Kuna watu sehemu fulani
that have the minimal qualification.
ambao unaweza kuwa uko na haujafuzu zaidi.
The minimal qualification here is to love the Lord.
Kile ambacho unastahili hapa ni umpende tu Mungu.
And then now the Bible says, thank you, Amua.
Hapo Biblia inasema jicho halijaona, sikio halijasikia,
No eye has seen, no ear has heard, no heart has perceived.
wala kuingia katika fahamu ya moyo.
In the Abu, Babu, your clan.
Fahamu ya moyo. Babuka.
In the Babuka clan, what God has planned for Amua Davis from Abu that loves God.
Katika klani ya Babuka, kile Mungu amepanga kwa David Samua kutoka kwa Babuka ambaye anampenda Mungu.
Hey, hiyo kitu siko smart.
Is this not good?
So you're going to break the protocols.
Utavunja itikadi, utavunja mipangilio,
You're going to break the programs. You're going to break the formula
utavunja zile mbinu za Babuka.
of Babuka clan.
Babuka.
Babuka. Amen.
Nimesema vizuri.
Ndio hiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
The only qualification
Kitu ambacho kinafanya tu ufuzu kwa hii ni umpende Mungu na moyo wako na mawazo na nguvu.
is to love the Lord with all my heart, with all my mind, with all my strength. When I release my heart to God, when I release my might to God, when I release my strength to God, when I release whatever is of me to God, when I lay everything that is of me, anything that is of my DNA, anything that is in my chromosome, as Ababuka clan, everything shall change, because there shall be a special grace that the Lord will accord me.
Napoachilia moyo wangu kwa Mungu, napoachilia nguvu zangu kwa Mungu, napoachilia nguvu zangu kwa Mungu, napoachilia chote ambacho ni changu kwa Mungu, napoomba chote ambacho ni changu, chochote ambacho kiko ndani ya mwili wangu, chochote ambacho kiko kwenye kromosomu zangu kama Babuka clan, kila kitu kitabadilika. Maana kuna neema ya kipekee ambayo Mungu atanipatia.
And because I love him, God will start doing things.
Kwa sababu nampenda, Mungu ataanza kufanya vitu.
God will start breaking things.
Mungu ataanza kuvunja vitu.
God will start rearranging things.
Mungu ataanza kupangilia vitu.
God will start working to reintroduce me to the Babuka clan.
Mungu ataanza kufanya kazi kuniwasilisha tena kwa klani ya Babuka.
So what nobody has ever done
Kile ambacho mtu yoyote hajawahi fanya katika klani ya Babuka,
in the Babuka clan, in the spirit, in the physical, by virtue that the spiritual has already been aligned, it shall just come to me.
katika mambo ya asili, kwa sababu ya mambo ya kiroho tayari imetengeneza, itakuja tu kwangu, sitang'ang'ana.
I shall not struggle.
Tunaona story.
Are you seeing this?
It doesn't say that kama unaishi Jenga ama kama unaishi Paipu, you have to do something special.
Haisemi kama unaishi kwa Njenga pipeline, lazima ufanye kitu hivi hivi, lazima uende utaangalie mtambuzi, sijui mtu asome viganja vyako,
You have to go see a diviner. You have to go see somebody to read your palms. You need to find somebody akwambie nyota yako, sijui nyota yako iko wapi.
utafute mtu akusomee nyota, nyota yako ni kama imekwama mahali.
Mimi sinanga nyota, sina nyota ya ndoa, sina nyota ya biashara, sina nyota yako. Hallelujah.
Hallelujah.
That is not what the Bible says.
Hiyo Biblia haijasema. Are you getting this?
So even when I put my hands, that special grace that accompanies the scripture,
Hata napoweka mikono yangu, hiyo neema ya kipekee ambayo inafuatana na maandiko, jambo linatendeka.
boom, the power, boom, God will connect you to the right clients.
Napata tu nguvu. Mungu atakuunganisha na watu wateja wazuri.
God will connect you to millionaires, millionaires that understand your work.
Mungu atakuunganisha na watu mamilionea ambao wanaelewa kazi yako.
Why?
Kwa nini?
Because no eye has seen.
Kwa sababu hakuna jicho limeona.
You know.
Can tell her anything.
So Vipawa, I'm talking to you right now.
Nazungumza nawe vipawa.
That talent and that gift that the Lord has given you, love the Lord with it.
Hiyo kipawa na talanta ambayo Mungu amekupatia, mpende Mungu nayo.
Pour your heart to God with it.
Mwaga moyo wako kwa Mungu.
And because no eye has seen and no ear has heard, what is the name of your clan?
Na kwa sababu hakuna jicho limeona na sikio kusikia,
Ulize mtu unauliza jioni, auntie, mama, guka, kama wako, guka, guka, great guka. Amen. In that particular clan, no eye has seen that happening.
katika hiyo klani yenu hakuna jicho limeona, lakini itatendeka tu kutokana na hiyo neema ya kipekee na mimi kumpenda Mungu.
But it can only happen because of that special grace. And because of me loving the Lord, I shall go to places.
Nitaenda sehemu mingi, jina langu litaitwa katika mikutano ambayo sijafaa kukaa pale.
My name will be called in the forums that I am not qualified for. God will connect me with people.
Mungu ataniunganisha na watu.
God will connect me with destiny helpers.
Mungu ataniunganisha na watu wa kunipeleka kwenye hatima yangu,
Because destiny helpers are there.
kwa sababu watu wa kutusaidia wako.
The only thing we should not do is to transfer our attention from God
Kile ambacho hatustahili kufanya ni kutoa mtazamo wetu kutoka kwa Mungu, tuanze kuangalia watu wa kutusaidia.
to destiny helpers. Nani alisaidia Esther? Esther had a destiny helper.
Who helped Esther?
Watu wanasomanga Bible. Uncle yake alikuwa anaitwa aje?
Those read your Bible. What is the name of the uncle? Amen.
Mordecai was the destiny helper.
Mordekai ndiye alikuwa mtu wa kusaidia Esther.
There is only, and the Bible says the books were opened.
Na maandiko yanasema vitabu vilifunguliwa.
Those books are being opened and your names is being called, your name
Hivyo vitabu vinafunguliwa na jina lako litapatikana na wafalme.
by kings. Nani anaamini kama mimi?
How many believe that? As I do.
Me, I do.
Mimi naamini.
Tuliambiwa me I ni English mbaya, so I do. Because the kind of connections that you are about to have,
Naamini. Maana maunganisho ambayo unaenda kukutana nayo.
usijaribu kusema kizungu mbaya huko.
Don't speak there some funny English.
Watasema, ah, huyu sasa kama kizungu ishamshinda, ndiposa.
They'll wonder, huyu kama
I'm seeing greatness in this room.
naona ukuu katika nyumba hii.
Great, great greatness in this room.
Ukuu ukubwa zaidi hapa.
I'm seeing people that are taking, and God is taking to great, great levels.
Naona watu ambao Mungu anapeleka katika viwango vya juu zaidi.
Can you please cooperate with me?
Tukubaliane pamoja.
Si tukubaliane?
Let us agree.
Tukubaliane. I'm seeing Salvo. Nimesikia sauti ya Salvo pahali. I'm seeing Salvo ako wapi? Oh, umekaa sofa set. Oh, wow. I'm seeing Salvo going for that attachment.
Anaona Salvo. Unaenda katika attachment.
And God taking him to the right offices.
Na Mungu kupeleka katika ofisi nzuri nzuri.
And him drawing the right attention.
Na akikuunganishia mambo yako huko.
Una draw the right attention
Unavutia watu wazuri.
because you love God.
Maana unampenda Mungu.
You know, when I went to do my nursing,
Alipofanya shule yake ya nursing,
unajua mimi nilisoma tena nikarudi nikazaa, nikaolewa, tena nikasoma.
she schooled, she got children, then she went back to school.
Mnasikia hiyo story? So Peter usicheke, ilikuwa hivyo oye. So when I went back to soma, I was somaring, kizungu imepotea.
Aliporudi kusoma,
I was somaring with very young boys and girls.
anasoma, akisoma na vijana wadogo tu.
But because of that favor, nilikuwa nawashinda kwa exam.
Na kwa sababu ya hiyo kibali,
Imagine.
she used to defeat them in exams.
Nimeenda attachment, the patients that I was taking care of, all of them when they were going, who was the best nurse?
She went to attachment. Wale wagonjwa alikuwa anawauguza. Wote ambapo alikuwa anaenda. Nani alikuwa ni muuguzi mzuri?
Carol.
Anaandika ni Caro.
Hallelujah. Ndio hiyo. Sasa hiyo ndio favor naongea juu yake.
That is the favor that I'm speaking about.
To a point that now the admin of the hospital approached me for employment.
Ikafika mahali sasa yule mkubwa wa hospitali
Imagine.
akamfikia amwambie, ninaweza kuajiri.
Naweza nika Jim anajua tulikuwa naye, unaweza nikakuajiri.
Can I employ you?
Mtu aongei na mtu, aongeangi, asalimiangi mtu.
He doesn't speak to anybody, he doesn't greet anybody.
But he approached me and asked me, "Can I employ you?"
Lakini alimfikia akamuuliza, naweza kuajiri hapa?
But I told him, I'm not training for employment.
Nikamwambia mimi sijifunzi ili niajiriwe.
I'm training to run my own business.
Ninajifunza ili niwe na biashara yangu.
That is the favor I'm talking about.
Hicho ndio kibali nazungumzia.
But it only comes when you love God.
Lakini huwa inakuja unapompenda Mungu.
Upatikane kwa mkesha, upatikane kwa maombi, ukuwe na roho safi, usikuwe na roho ya jealousy, those things.
Be found in kesha, in prayers, have a clean heart. Usiwe na roho ya wivu na hayo mambo hayo.
Nimemaliza kuhubiri. Amen. So right now I'm telling you, man of God, son of man, these bones can live.
Nawaambia wanadamu, hii mifupa inaweza ishi.
By your word they will live.
Kwa maneno ya vinywa vyenyu itaishi.
What is it that you want?
Ni nini ambayo unataka?
The bones are the last stage of a human corpse.
Mfupa ndio sehemu ya mwisho ya maisha ya mwanadamu.
And if you continue reading, go continue reading at home.
Enda zidi kusoma Hezekia 37.
The Bible says the bones came together.
Maandiko yanasema mfupa ulitafuta mfupa mwenzake, mishipa ikatafutana, and they came together.
The tendons came together. Zikashikana. So even for that situation of yours, whatever has been scattered is being aligned and coming together.
Hata hiyo hali yako, chochote ambacho kimetawanyika inakuja pamoja, vyanzo vinakuja pamoja,
Opportunities are so that now you can even be spoiled for choice.
ili hata usise uanze kusema nitachagua huku ama wapi ama pale.
Sasa nichague gani? Bana, kama ni job zinakam zimeshikana.
If it's job, you'll get job A, job B, job C.
Kama ni biashara, makastoma wanakuja mpaka unasema
If it's business, customers will come until you get tired, you sweat.
because of that favor.
Kwa sababu ya hicho kibali.
Kama ni job, your boss will just pinpoint you in the middle of others that are more qualified than you.
If ni kazi mkubwa, hata kwa huyu tu sasa huyu. Katikati ya wengine ambao wamesoma zaidi yako, madaraka hayo yanakuja.
That promotion is coming. Promotion comes from the Lord.
Madaraka yanatoka kwa Mungu.
So that promotion is coming.
Madaraka hayo yanakuja, lakini yatakuja tu ukimpenda Mungu.
But it can only come when you love the Lord. Oh, this I'm seeing you now owning your own car.
Sasa udisi inaonekana ukinunua gari yako.
It's possible.
Inawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says when the Lord brought back the captives, ulitoka huko kwenu kama when you're this.
Kwa sababu maandiko yanasema wakati Bwana aliwarejesha mateka, you came home as this.
You came from home.
Ulitoka nyumbani.
But now you've been doing 1, 2, 3.
Sasa umefanya mambo mbili tatu.
This ananunulianga watoto uji.
He buys chicken porridge.
You know, those things that people do behind the scenes.
Hayo hivyo vitu ambavyo watu wanafanya nyuma.
Now the bones will start coming together.
Mifupa inaanza kukuja pamoja.
The bones will start coming together.
Mifupa inaanza kuja pamoja.
You will move from what you're doing.
Unatoka kwa kitu ambacho unafanya, unaanza kupata gari yako ya kwanza, ya pili, unamtumikia Mungu.
Now you will own your first car, own your second car, serve the Lord. It is possible.
Inawezekana.
Tusimame.
Let us rise on our feet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Receive that prophecy in Jesus' name.
Pokea unabii huo kwa jina la Yesu.
If you have a desire to travel internationally,
Kama una tamaa ya kusafiri ng'ambo,
even go to airport and familiarize yourself.
enda kule airport, jifunze funze mambo huko.
Ama mnadhania mtu anaendanga hapa SGR kwenda nini? Kwenda Heathrow. Ati mimi nitachukua hako gari ya moshi. Hakuna. Amen.
You will not board a train.
Start inaitwa kufamiliarize.
Anza kuzoea.
Anza kuzoea, eh? Ian, panda tu zinakuanga City Hopper zinaendanga airport. Ama ikiharibika City Shuttle, oh, Hopper ilisha.
City shuttle.
Ama ikiharibika chukua Uber, sema
If the things are bad, you just take an Uber to JKIA.
JKIA terminal. Huyo sasa ni Ian ako kwa Uber. Na sasa yako tu na hiyo do ya Uber.
Na pesa huko pekana, utarudi tu ukitembea polepole.
Atarudi mguu. Terminal 1C, alafu tembea ni kama unaenda unasema, oh wow, thank you Jesus.
Enda kama moyo unaenda, sema hii asante Yesu.
Your word says, man, no eye has seen.
Neno lako linasema hakuna jicho limeona, na Mungu mimi nakupenda.
And Lord, I love you. And Lord, I have a vision.
Na nina maono.
I have a vision.
Nina maono.
Oh my goodness, I'm talking about things that I have walked in for years.
Anazungumzia mambo ambayo ametembea kwa hayo mambo kwa miaka.
And I have been walking in them even up to now.
Na hata sasa anatembea kwa hayo mambo.
My goodness, nilikuanga hata nikitembea, hata nikidrive, nikiona ndege ninajua ile ni KLM, ile ni Qatar, ile ni Ethiopian, ile ni gani.
She used to know all those airlines.
And I start prophesying.
Na akaanza kutabiri.
Na ninajiambia, hey, Atieno, na kuona kwa hiyo ndege.
Anasema,
Hebu look at you girl, just look at the way you look good in that airplane. Na sasa hiyo ngo sina ene. Mpaka mtu anaweza sema we ni mjinga.
until people say you are not okay.
But there is a thin line
Lakini kuna ukuta mwembamba zaidi kati ya imani na ujinga.
between faith and foolishness. Watu watasema we ni mjinga.
People say you are a foolish person.
When I was living in a one-roomed house,
Niishi katika nyumba ya chumba kimoja.
nilikuwa nasema asante Yesu, wacha niingie kwa dining room.
She used to say, let me go to the dining hall.
Nilikuwa nimeishi na dada yangu mwingine, wengine wanamjua ni mrefu, anaitwa Jackie. Amen. Ani hakuna mtu mrefu kai kwa hii kanisa. Amen. And let me tell you, We used to wake up in that one room house.
Waliishi kuamka katika hiyo nyumba ya chumba kimoja.
And I could instruct my sister.
Na angempatia maagizo.
Hebu ingia hapo kwa jikoni.
Enda kitchen.
Unajua kitchen ni wapi?
Do you know where the kitchen is?
Hapo nyuma ya pasia.
Just behind the curtain.
Hata ukifanya mguu hivi unagonga sufuria.
If you just do like this, you hit a pot.
Namwambia hebu rudi hivi kwa dining.
Come back to the dining.
Unajua mpaka sister yangu saa ingine alikuwa anafikiri na chizi. Hata maybe alipigia madhe ushago akasema guy ni kama Karo ana fiat.
There are times she thought, akamwambia hey,
Amen, anaishia.
huyo mtoto wetu anaanza kuharibika.
Amen. Namwambia enda sitting room, enda dining.
Ambia go to the sitting, go to the dining.
Na sasa niko na unasikia hapo natumana kwa dining.
Where you are sending people to the dining,
Niko na arrears ya hii hao.
uko na arrears ya hiyo nyumba.
Yaani hiyo nyumba ilikuwa thao si ndio?
That house used to be 2,000.
Apostle, hiyo nyumba yetu ya Fogodhari ilikuwa how much? Na tuko na arrears ya miezi hizi. Na iko tao ngapi? Niko na arrears ya tao. Hiyo ni pesa ngapi? 12. Na sina hata bob. Lakini nikiamka asubuhi, Jackie, nini? Hapo jikoni utengeneze ka breakfast gaoni ngumu na strungi. Lakini naita
Ka breakfast.
ka breakfast, right? Power of speech.
Nguvu za kutamka.
Hiyo nyumba tulikuanga na hizi magana must go. Mnajuanga hizi mabag za oga, hizi zinauzwanga hapa nje.
Unajua hizi mifuko za Nigeria.
Hizi za Nigeria, hizi wanapenda kuweka pesa.
You know them?
Sasa juu nyumba ni ndogo, sasa tunajaza hizo oga bag kwa kitanda mchana juu ya wageni.
Because the house is small, because of visitors.
Pasia ikikatika mgeni anaweza faint. Amen. Alafu ikifika usiku tunabeba oga bag.
At night, they carry the bags.
Tunaweka juu ya hii side ingine karibu na tulikuwa na kiti moja super drum, unajua Nairobi kiti super drum na si dining, oh hallelujah, na ka wardrobe kingine inaitwa whatever.
So you know Nairobi,
So tunabeba hizi oga tunarudisha huku ndio tulale kwa kitanda.
they carry the bags, they put them the other side. So they may sleep.
Ile kitanda yetu ya black, unaikumbuka? Ilikuwa inafanana na hiyo suti yako, ilikuwa na usingizi mob, kumbe umenotice. Sasa jua tu kuanga na stress kwa hiyo kitanda.
Because they never had stress in that room.
Tulikuwa tunangorota kwa hiyo kitanda na nikabaya. Mattress ni zile zinakuanga. Mshaicheki, afadhali wewe unalala kwa mattress iko straight. Mattress yetu tulikuwa tunaita lukumba lukumba.